Na wakati huo tunaendelea pia kuwafahamisha tutambue uwepo wa chombo cha habari cha Kiislamu Nasaha TV. Tutambue pia uwepo wa chombo cha habari cha Kiislamu kiitwacho Nasaha TV. Tuseme mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah, tunashukuru nimepata nafasi ya kuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili, nafasi ya dhahabu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu yapite vyema katika masikio ya ndugu zetu, yakakae katika mioyo yao, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aweze kuwaonyesha nuru ya Uislamu. Tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, hili ndio jukumu lake. Na hapa tupo katika kazi ambayo inatutambulisha mbele za watu, kuutangazia umma juu ya Uislamu. Kuna baadhi ya mambo katika nchi yetu ya Tanzania, sisi kama watu wa dini tunapenda kuwasihi watu wa serikali na watu wa usalama kwamba ni mambo muhimu sana kupewa kipaumbele kama kweli tuna shida na amani ya nchi yetu. Mikutano ya dini kama hii ya Waislamu na Wakristo wakakutana pamoja, kuna baadhi ya watu wana fikra si nzuri kwamba pengine inaweza ikawa hatari kwa amani ya nchi yetu, lakini nataka tuwahakikishie, lau jambo hili kama litapewa kipaumbele na nafasi kubwa, ni jambo ambalo lina msaada mkubwa sana katika kuiboresha, kuimarisha amani ya nchi yetu. Nitakupa mfano. Hapa mimi nasimama anasema Yesu sio Mungu, Mkristo anasikia. Anatoka hapa anajua hii ni imani ya Muislamu. Akisikia mara tano mara sita, kwake kusikia Yesu sio Mungu kutoka kwa Muislamu kinakuwa kitu cha kawaida. Hawezi siku moja amsikie Muislamu anasema Yesu sio Mungu akamate panga hata kwenda kupigana naye. Anajua huyo ndio Uislamu wake, anamuacha, anatafuta namna ya kumuelewesha. Na Mkristo pia akisema Muhammad sio mtume, nikimsikia mara ya kwanza naweza kusuka, mara ya pili ya tatu nazoea ile hali. Nikija katika Qurani inaniambia ndio imani yake huyo, nampotezea. Kama nina maneno ya kumlingania namlingania, lakini kuminya minya haya maneno watu wasiyasikie. Leo ukitoka hapa ukienda Somalia useme Yesu Mungu, unaweza ukaondolewa kichwa chako ndani ya sekunde. Watu hawajazoea hayo mambo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii mijadala ya Waislamu na Wakristo kukaa pamoja wakazungumza ni kitu ambacho kinawafanya Watanzania wazoee kusikia maneno ya kidini ya imani hii na imani ile, na yanafanya watu wawe sawa sawa. Kwa hivyo haya mihadhara haya yana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha taratibu zetu zinakaa sawa. Kingine tunawasihi watu wa usalama na watu wa serikali kwa ujumla, tunapofika kwa ajili ya kutaka vibali sasa, haya mambo tuyafanye. Jifunzeni katika hichi kilichotokea leo katika kanisa la Wasabato. Mamia ya Wakristo, mamia ya Waislamu wamekaa pamoja, wanafungua vitabu, wanazungumza mambo ambayo yanatoka katika vitabu vya Mungu. Hakuna kumwaga damu wala hakuna hata mtu mmoja kupata jeraha, pengine litamwagika jasho tu kwa ajili ya kuongea. Na hii inaonyesha kwamba haya mambo yana nafasi nzuri ya kutujenga pamoja. Basi watupe vibali kwa wakati, mpaka inafika mahala, kuna wakati mwingine tunasumbuliwa. Mkishaomba muhadhara ukionekana una dalili ya kuwakutanisha watu wa dini mbili tofauti, basi inachukuliwa kama jambo hatari sana. Hapana. Viongozi wa polisi mpo, mnaona hili leo, mnaliona na liwe fundisho. Kwa hiyo tunaomba na taratibu za vibali wakati mwingine ziwe wazi. Kwani hivi vibali mtoaji nani? Sasa waone sasa nafasi hii ifike mahali tuwe tunapata wakati mzuri wa kusaidiwa kufanya mambo yetu haya. Kwa hivyo huo ndio utaratibu, na tupo hapa Waislamu na Wakristo, tegemeeni kutoka katika vinywa vya wahadhiri wa Kiislamu hikma, busara, maneno, isipokuwa aya zitasomwa kama zilivyo. Zile ambazo zinachoma choma zitaendelea kuchoma kama Mungu alivyozishusha, zile tamtam zitaendelea kuburudisha nafsi. Mungu anatutaka katika Qur'an sura ya 16 aya 125 anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, tuwaite watu katika njia ya Mola wetu kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mema. Na mawaidha yaliyokuwa mema ni kuzungumza kila kitu katika wakati wake. Alhamdulillah, wahadhiri wapo, mnawaona jinsi walivyo, ni walimu hawa wamekuja kufundisha. Na hapa pia tunao Wakristo, hawa ni wanafunzi, ndio maana tumewavalisha uniform za blue na nyeusi chini. Kwa tumekuja kuwafundisha. Asalamu alaykum.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, takbir. Huyu kinyogoli ni mtu wa kufurahisha watu muda wote, katumia lugha ya utani. Mimi kama amiri wa wahadhiri naiweka hiyo ni lugha ya utani ili tufurahi, lakini kimsingi huku kuna walimu wa Kiislamu na huku kuna walimu wa Kikristo. Naomba tuchukue hilo na tuondoke na ujumbe huo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zetu katika Adam ambao bado hamjawa katika imani ya Kiislamu, nafikiri ratiba sasa moja kwa moja tunaingia katika ratiba ya mjadala. Lakini kabla hatujaanza kuingia katika mada ya kwanza ambayo hiyo inazungumzia kwamba mitume na manabii walikuwa na dini gani au imani gani. Mada tutakayokuwa nayo ya kwanza katika siku ya leo ni kuzungumzia mitume na manabii walikuwa na dini gani. Ninachohusia tu kikubwa ni kusikiliza, kutafakari na kuzingatia. Lililo la muhimu zaidi ni kuweza kwa wahubiri wetu kutumia polite language, lugha ya kuvutia, na tutoe maneno ya vijembe, tutoe maneno ya kuattack, kushambulia. Tukitumia busara na hekima nzuri, naamini kabisa kwamba mjadala wetu katika siku ya leo utakwenda vizuri kabisa. Lingine ambalo nimesisitizwa ni kwamba hatutokuwa na ile conclusion kwamba bwana fulani wameshinda, fulani wameshindwa. Hatushindani, tunafundishana. Ukweli wewe ambaye unasikiliza utajua kwamba hapa swali limeulizwa katika mjadala huu limejibika au halijajibika. Kila mmoja katika sisi ana akili timamu. Kwa hiyo tukae hadhiri, na tahadhari nyingine ni kwamba tusizunguke zunguke katika maeneo mengine yasiyohusika. Eneo letu ambalo tumepewa ni katika maeneo haya tuliyokuwepo hapa. Kwa hiyo mtu mwingine asije akawa na randaranda akakutwa yuko nyuma ya kanisa, utakuwa unatafuta tabu na walinzi. Eneo letu ni hili, pakizidi sana ni sehemu ya chakula, sana ni kule upande wa kushoto kule kwenda kufanya mambo mengine, lakini ya maeneo mengine tusizunguke zunguke, tubaki hapa. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya utaratibu, kama kuna ratiba nyingine imaliziwe ili moja kwa moja tuweze kuianza ratiba inshallah.
Asante mwenyekiti mwenza kwa utaratibu huo. Naomba niseme yafuatayo. Tutakuwa na maombi baada ya mimi kumaliza, lakini ni ruhusu tu wale viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine, maombi tutayafanya, na baada ya hapo tutatoa utaratibu mwingine. Lakini naomba niseme hili, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni usafi. Eneo letu hili liko safi. Kwa hiyo niombe, hata utakapokunywa maji, utakapofanya chochote, hakikisha usafi, maana usafi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie hilo. Lakini pia vile ambavyo kama alivyosema mwenyekiti mwenza, lazima wote tukae katika eneo husika, na kule kurandaranda kutashiria kwamba wewe hukuja kwa ajili ya tukio hili, lakini una jambo lako lingine, na walinzi wetu hawatasita kukukamata na kukuwajibisha. Kwa hiyo hilo naomba tulizingatie. Naomba niseme hili. Tumekuja hapa kwa ajili ya mjadala. Kama kuna yeyote ambaye atavutiwa na neno lolote ama upande wowote, Akiamua ya kwamba anatamani kubadili imani yake, atafuata utaratibu wa kuwaona wahusika baada ya mikutano hii. Naomba nisisitize hapa, hatutasimama kumsilimisha mtu wala kumbatiza mtu. Kwa hiyo hatutakuwa na nafasi ya mtu kuja hapa anasema ninataka nibatizwe maana nimeamini. Utakutana na viongozi wa upande wa Ukristo, watakueleza utaratibu, watakwenda kukubatiza wakati ukifika. Utakaposema ya kwamba mimi nimekubali, nataka nisilimu, baada ya mikutano, sio wakati huu, utawaona hawa viongozi watakusilimisha huko kwenye watakapokuwa wamepanga wao. Hapa hatutakuwa na utaratibu wa aina yoyote wa kusema nimesilimu nataka nibadili, nimesilimu nataka nibatizwe. Hilo halitakuwepo katika mjadala wetu. Naomba nieleweke hivyo.
Dua kwa niaba ya Shekhe wa wilaya ya Ilala itaongozwa na Fadilatu Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali. Fadhal kwa dua.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala qaumil kafirin. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hurma na utukufu wako tunakuomba utujalie kheri, salama, amani na mafanikio. Ya Rabbi, tunakuomba jaalia nuru katika kila kifua cha yoyote atayesikiliza maneno yako matukufu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako jaalia amani, utujalie salama, utujalie mafanikio, lakini kadhalika utujalie kheri na kuijua haki ipo mahala gani, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika taifa letu hili utujalie amani. Ya Rabbi, mjalie mama yetu, rais wetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, mjalie kheri yeye pamoja na serikali yake pamoja na waandamizi wake, wajalie baraka tele, lakini wape hikma na busara katika uongozi wake, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika wakati huu na katika kongamano hili, jaalia kwa kila yule ambaye masikio yake yatasikia, basi fungua uelewa uliokuwa wa haki ili kuijua haki ipo mahala gani, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin, mkutano wetu umekwisha kufunguliwa. Moja kwa moja napenda kumkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kuwapa ruksa viongozi wetu, kisha tuingie katika utaratibu wetu.
Asante. Kwa sasa tuwaruhusu viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine. Kwanza tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Kama mtakuwa na majukumu mengine basi ruksa kuondoka, lakini kiona bado mnahitaji kuwa nasi hakuna shida, ni vile ambavyo mtaamua. Tunawapa uhuru wa kuamua kile mnachohitaji kwa sasa. Mungu awabariki sana. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika lile jambo letu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Oh, salamu alaikum. Sasa tunakwenda katika lile jambo letu. Kama ambavyo mwenyekiti mwenza alitambulisha mada yetu ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi kwa namna ya pekee sana, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi ambao wamenichagua kuweza kuanza mada katika siku ya leo. Jina la Mwenyezi Mungu na litukuzwe sana. Sasa bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye mada, na mada ya leo inasema ipi dini ya mitume na manabii wa kale? Nami nimesimama mahali hapa ili kuweza kufundisha. Nimesimama mahali hapa ili kuweza kufundisha habari ya dini ya mitume na manabii wa kale. Ndugu zangu katika imani na wale mnaonisikiliza katika siku ya leo, naomba tuweze kuelewa jambo moja katika siku ya leo. Tunaposema neno dini, kwanza kabisa tunamaanisha nini? Biblia inapozungumza habari ya mambo ya dini inamaanisha nini? Kwa hivyo ninapenda niweze kwenda moja kwa moja kuweza kueleza hivi dini maana yake ni nini, halafu ndipo niende kwa mambo mengine. Sasa msomaji, naomba tuweze kwenda vizuri. Dini maana yake ni nini? Msahafu wa Qur'ani sura ya 3 na ile aya ya 99 inatupatia majibu. Twende kwa haraka.
Naam, inasema, sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu
Ndio. Ndio. Sema, enyi mliopewa kitabu. Sasa Qur'ani inasema kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia ya kwamba dini ni njia. Hilo chukua, weka akilini, twende nalo kwenye mada. Maandiko yanasema ya kwamba dini ni njia. Sasa ikiwa dini ni njia, hivi watu wote walioko hapa na wale waliotangulia tangu awali, tangu kwa Adam na wengineo, Musa na Ibrahimu na wengineo, wao wanawezaje ama waliipataje hii njia ya kuelekea ama kumwelekea Mwenyezi Mungu? Waefeso sura yake ya 2, soma aya 16 hadi 19. Ndiyo.
Inasema kwa wenye kuandika na waandike Waefeso sura ya 2 mstari wa 16 hadi 19, akapitisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu
Inasemaje? Aha. Ndiyo. Kwa njia ya msalaba twende. Ndiyo. Akaja akahubiri amani kwenu.
ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Ndiyo. Na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Kwa maana kwa yeye
Maana kwa yeye huyo,
sisi sote
maandiko yanasema sisi sote katika Yesu.
tumepata njia ya kumkaribia Baba
Maandiko yanasema katika Yesu sisi sote tumepata dini ya kumkaribia Baba katika Roho yule mmoja.
katika Roho mmoja. Basi tangu sasa
Ndiyo anasema tangu sasa
ninyi si wageni wala wapitaji, bali
ninyi si wageni wala wapitaji, ndiyo, bali
ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
watu wa nyumbani mwake.
Inatosha. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yesu ndipo watu wanapata dini ama njia ya kumkaribia Baba katika huyo mmoja. Ngoja tueleze. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yesu ndipo watu wanapata dini. Sasa huyu Yesu yeye ni nani? Yesu yeye ni nani? Twende tuone habari hii na mambo yanavyokuwa. Nenda soma Yohana sura ya 14 aya ya 4.
Nimefika mwalimu.
Soma aya 4 mpaka 6.
Biblia Takatifu inasema, nami niendako mwaijua njia.
Soma. Yesu anasema nami niendapo mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Ndiyo Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuwanaijuaje njia?
Yesu akamwambia,
Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu akamwambia,
mimi
soma tena, mimi ninyi ndimi njia na kweli
mimi ndimi njia na kweli na
Katika Yesu tunapata dini ya kumkaribia Baba. Yesu anasema mimi ndimi dini, kweli na uzima, ya kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hilo ni jambo la pekee ambalo tunaweza tukajiuliza.
Amina.
Sasa swali, mitume na manabii wa kale, je, walimpokea Yesu na walipataje hii dini? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kwanza Yeremia 6:16.
Yeremia 6 mstari wa 16 tunasoma katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Haya, twende sasa. Changamka.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
Aha. Simameni katika njia iliyo kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaone, mkaulize habari, iwapi njia iliyo njema,
Maandiko yanasema i wapi njia, na kwa kuwa njia ni dini, i wapi dini iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika dini hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko ya Biblia yanatuanzisha safari ili twende tukaulize mapito ya zamani.
Amen.
Ibrahimu, Musa na wengineo walikuwa na dini gani? Tuulize hiyo dini, na aya hii inatoa wito twende katika dini hiyo, nasi tutajipatia raha katika nafsi zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ngoja twende kwenye mapito ya zamani, nami niwaanzishe safari ili twende kuuliza.
Amen.
Jambo la kwanza, ibada zao wanafanya wapi? Haya, Matendo 7, soma aya 37 na 38. Changamka.
Matendo 7 mstari wa 37 mpaka 38.
Ndio, ndio, soma.
Biblia inasema Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Israeli, Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii na katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Endelea.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Maandiko anasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
jangwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, endelea tena.
Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai.
Tena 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 pamoja na baba zetu ndiye aliyewapokea
Tena maandiko anasema tena, aha, ndiyo huyu Musa ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
maneno ya uzima atupe sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Musa akapewa kitabu, akapewa Torati, kwa sababu yeye alikuwa katika kanisa jangwani, akapokea maneno ya uzima atupe sisi. Swali la pili, kiongozi wa mitume na manabii alikuwa nani? Twende kwanza na msahafu Qur'an sura ya 10 aya 90.
Naam.
Qur'ani 10:90.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, na tukapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma
Ndiyo, changamka. Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Farao na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma.
na ujeuri, hata kulipomfikia Firauni kuzama.
Ndiyo. Sasa Farao anasema hata kulipomfika Farao kuzama, akasemaje? Aha, ndiyo, naamini ya kwamba
Alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiaye kwa haki
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule
ila yule wanayemwamini wana wa Israeli
wanayemwamini wana wa Israeli.
na mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna anayeabudiwa kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli. Sasa swali, wana wa Israeli walimwamini nani? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza soma aya 10 na 11.
Naam.
Ndiyo,
Waraka wa kwanza Petro.
changamka.
Naam.
Aha.
Waraka wa kwanza Petro.
Ndiyo, Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 10.
Endelea mwalimu. Naam. Inasema katika habari ya wokovu huo
Changamka. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao,
aliyekuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
ambaye amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema, Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, wakaongozwa na Kristo Yesu mwenyewe aliyekuwa ndani yao. Si hili tu, hata kule jangwani waliongozwa na Yesu, kwa maana tunasoma katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura yake ya 10, soma aya ya kwanza hadi ya 4. Changamka.
Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote
Ndiyo. Kwa maana ndugu zangu, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wakapita kati ya bahari, ndiyo, wakabatizwa.
wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Endelea. Endelea.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba
Kwa maana waliunywea mwamba wa Roho, na mwamba ule alikuwa nani?
wa roho uliowafuata, na mwamba ule na mwamba ule na mwamba ule alikuwa ni Kristo.
Alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule alikuwa ni Yesu. Kwa hivyo mitume na manabii waliongozwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo dini ya mitume na manabii iliongozwa na Yesu, ndiye aliyekuwa kiongozi wa dini ya mitume na manabii, na kwa kitendo hiki kikawaongoza kufanya tendo katika dini yao ambalo tunalikuta, na ni tendo hili tunalikuta katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, soma aya ya kwanza na ya pili.
Naam.
Ndiyo matendo katika dini hii.
Wakorinto
Changamka.
wa kwanza sura ya 10 na mstari mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo, mstari wa kwanza na wa pili, soma.
Mstari wa ngapi mwalimu? Inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu.
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mitume na manabii walibatizwa, kuonesha kwamba ni tendo la ubatizo lilifanywa katika dini ya mitume na manabii. Kwa hivyo dini ya mitume na manabii ni ile inayofanya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utagundua jambo kama hilo. Mitume na manabii walikuwa na dini ya haki kwa sababu wamefanya ubatizo. Na napenda niweze kuambia jambo hapa muhimu sana ambalo linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 3, soma ile aya ya 13 hadi 16. Mathayo 3:13.
Biblia inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya, ndiyo, kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisemaje? Mimi
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
ndiyo, nawe waja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
Yesu akajibu akamwambiaje? Sikiliza majibu ya Yesu: kubali kunibatiza, kubali hivi
Ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hivyo kama una dini ya haki, lazima utimize haki yote kwa kufanya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisema una dini ya haki lakini ubatizo unakataa, hiyo sio dini ya mitume na manabii, kwa sababu mitume na manabii walitimiza haki yote kwa kufanya ubatizo, na maandiko anasema kila lisilo la haki ni dhambi, kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, soma aya 17.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:17
Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana inasema kila lisilo la haki
inasemaje? 5:17. Changamka. Kila lisilo la haki ni dhambi, ndivyo maandiko yanasema.
ni dhambi, na dhambi na dhambi iko isiyo ya mauti.
Na dhambi ndiyo ipo isiyo ya mauti.
Na inaishia hapo mwana.
Aya inatosha. Maandiko yanasema ya kwamba kila lisilo la haki ni dhambi, na ndio maana mitume na manabii ili waitimize haki yote walibatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Yesu alipokuja naye akabatizwa, kwa sababu naye anatembea katika barabara ile ile ya dini ya mitume na manabii. Hata wale ambao waliendelea kutangaza habari za Mwenyezi Mungu, wale maswahaba wa Yesu wale waliendelea kutimiza haki yote. Maana tunasoma katika Matendo sura yake ya 2, soma aya 38 na 37.
Na kitabu cha Matendo
Changamka. 2:38 37.
inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi,
Soma. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake. Endelea. Mpate ondoleo la dhambi, nanyi
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mstari wa 37 inasema walipoyasikia haya
Walipoyasikia haya
wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wakachoma mioyo yao. Tutendeje ndugu zetu?
Naam.
Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akawaambiaje? Tubuni mkabatizwe. Endelea mpaka 39.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Endelea. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa ili wamjie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwa kuwa ahadi hii ni kwenu, lakini haishii kwenu tu, hata wale ambao watakuja katika vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la ubatizo ni tendo ambalo lilifanywa katika dini ya mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Sasa mitume na manabii walimwamini Yesu na walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku moja Yesu akiwa anafundisha kwa wale waliokuwa wanamfuata katika kitabu cha Marko sura yake ya 12 na ile aya yake ya 13 na 14, Biblia inasemaje? Marko 12.
Biblia inasema na wakatafuta kumkamata, wakaogopa makutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamwacha wakaenda zao.
Endelea.
Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno.
Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi. Ndio.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Hata walipofika, ndio, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, Sikiliza, wanamwambia lakini katika kweli
Katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
waifundisha dini ya Mungu.
Naam.
Ndiyo, ndipo wakamuuliza swali. Wale wanamwambia katika kweli waifundisha dini ya Mungu. Sasa Yesu alifundisha dini ya Mungu ipi ambayo alifundisha katika kweli? Waebrania sura ile ya 10 na ile aya 19 na 20. Sasa wale watunza muda, ukifika kasoro 5 uninyoshe mkono ili niende vizuri.
Naam.
Haya, twende vizuri msomaji.
Kitabu cha Waebrania na sura
Ndiyo, Waebrania 10:19 na 20.
inasema katika kitabu cha Waebrania, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu
Soma. Ndiyo. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
yaani mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anafundisha dini ya Mungu kuonesha kwamba watu wote ambao wanahitaji kutembea katika dini ya mitume na manabii lazima wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Na ndio maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na akawaagiza wanafunzi ya kwamba lazima muwe wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'ani sura ile ya 61 na ile aya 14. Qur'ani 61 aya ya 14 inasemaje?
Naam,
Inasemaje?
inasema hivi: enyi mlioamini, kuweni wasaidizi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake
Aha. Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Yesu. Ndiyo, kuambia wafuasi wake maneno haya.
maneno haya. Naam, ni nani wasaidizi wangu
Ndiyo, ni nani wasaidizi wangu
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wafuasi wake wakasema,
Wasaidizi wake wakasemaje? Ni sisi.
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ni wasaidizi wako wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wakakubali na Yesu akawapa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu waliambiwa wapi? Marko 9:40.
Marko 9 mstari wa 40,
Marko 9:40. Changamka.
Biblia inasema, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
Aha. Kwa sababu asiye kinyume chetu. Hiyo ni 40.
Naam.
Haya, soma.
Mstari wa 41, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Aha. Kwa sababu yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa sababu ninyi
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, aminini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
ni watu wa Kristo, amini nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawaambia, kwa sababu ninyi ni watu wa Kristo, mnapokuwa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, aminini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawataja Wakristo na anawaambia tangazeni dini ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie katika umma huu ulioko hapa katika siku ya leo ya kwamba mitume na manabii wa kale walikuwa na dini ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushahidi wa maandiko, Wagalatia 3:7 mpaka 9.
Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka 9, Biblia Takatifu inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Twende. Inasemaje? Fahamuni basi. Aha. Wale walio wa imani, sikiliza vizuri, hao
hao ndio wana wa Ibrahimu.
ndio wana wa Ibrahimu.
Na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
kwamba Mungu
ya Ikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hasa maandiko yanasema hao walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Swali linabaki hapa, imani gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napoenda kumaliza kwa dakika zangu 4 zilizobaki, imani gani ambayo inasema hapa hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani? Je, Ibrahimu alikuwa na imani gani? Wagalatia 3:26.
Wagalatia 3 mstari wa 26.
26 hadi 29.
Wenye kuandika na waandike, kwa kuwa ninyi nyote, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Haya kweli. Soma vizuri. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote,
Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
amen, kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Haya, endelea. Soma aya inayoendelea. Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza hiyo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Ibrahimu alimwamini Yesu, Musa alimwamini Yesu akabatizwa, Ibrahimu akamwamini Yesu akawa na imani, na wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na kwa kuwa ninyi ni watu wa imani, basi mmekuwa Wakristo na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu nawabariki. Dakika zangu zimekwisha. Mwenyezi Mungu nawabariki. Imani ama dini ya mitume na manabii ni dini ya Kikristo, kuwa mfuasi wa Yesu, kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani yetu. Mwenyezi Mungu nawabariki. Wa hadha minkum wa afu minkum wa hadha, wassalamu alaikum.
Ama mwinjilisti Elihudi amemaliza. Pastor Jimola, ninaamini Jumamosi ijayo tutabatiza sana hapo. Kanisa halitatosha. Hebu tufanye mipango kuongeza. Maana ninavyoona hapa, ndio maana nikasema hatuwezi kubatiza leo. Jumamosi watakuja. Tumemaliza upande wa Ukristo na sasa nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumleta mhadhiri kwa upande wa Islam. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Nafurahi mwenyekiti mwenza kutamani kuwa na tamaa na kusema kwamba Mungu akipenda basi Jumamosi ijayo watakuja watabatiza sana. Hii tumesikiliza upande mmoja. Sasa na sisi tunasema inshallah Mungu akijalia Ijumaa ijayo tutasilimisha sana. Moja kwa moja tunaingia katika upande wa Uislamu. Dakika 30 naomba tuzitumie vizuri, na tumesikia mwalimu wa Kikristo kajenga hoja za msingi sana na ameconclude kwa kusema kwamba imani ya mitume na manabii, amesema ni Wakristo. Sasa upande wetu sisi Waislamu tunasemaje? Tumekubali hili? Na kama tumekubali hiyo Jumamosi kweli? Ustadhi Ibrahim Bakonzi, karibu dakika 30.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nimshukuru Allah kunijalia kupata fursa hii ya kumhubiri Mwenyezi Mungu na kuihubiri dini ya haki katika kanisa. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni fursa adhimu. Lakini kabla sijaingia katika somo, ametoka mhubiri, nimekuja mwalimu. Kuna tofauti sana ya kuhubiri na kufundisha. Kuhubiri unaweza kukaa tu barabarani ukafoka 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 ukawa umehubiri tayari. Lakini kufundisha ni kutoa elimu ili wanaokusikiliza waweze kuelewa ni nini unachokifundisha. Lakini kwa sababu nimekuja mwalimu, yako mengi yamezungumzwa na ndugu yetu, nimempenda sana, lakini nimependa zaidi pale alipomalizia. Katika kumalizia, alimalizia kwa kusema kwamba imani ya manabii, dini ya manabii ni Ukristo. Lakini kwa aya gani? Maneno yako ni matamu, lakini aya gani imesema Ukristo dini ya manabii? Hilo tu ndo tatizo. Unajua, unaweza kusema maneno matamu mazuri yanafurahisha, lakini shida sasa aya gani? Nimekusikiliza toka mwanzo mpaka unaenda kukaa, aya haipo inayosema Ukristo ndio dini ya manabii, au Ukristo ni dini tu, sio ya manabii. Inayosema Ukristo ni dini tu ilikuwa inatosha. Lakini cha ajabu na kinachonisikitisha, nilikuwa na maswali ya kujiuliza, hivi ndugu zetu wanasoma Biblia au hawaisomi? Kwa nini nasema haya maneno? Tunaposema neno Kristo alafu tunalifasiri dini, haya ni mapenzi yetu, wala sio mapenzi ya maandiko, wala hakuna pahala popote ndani ya Biblia pamefasiri neno Kristo kwa maana ya dini. Labda sasa kati ya Biblia na mwalimu aliyesimama hapa tunaweza tukawahoji au tukawagonganisha, tukamsimamisha mwalimu pale, tukaisimamisha Biblia, alafu mwalimu aliyesimama hapa afanye mdahalo na Biblia, sio na mimi. Na ndicho ninachokifanya sasa. Namweka mwalimu pale, alafu naiweka Biblia hapo, alafu namwambia mwalimu, hebu jadiliana na Biblia. Sasa nataka Biblia imjibu mwalimu. Tunaposema neno Kristo, maana yake dini au maana yake nini? Nataka tuliangalie neno Kristo kwa mujibu wa Biblia katika ukurasa wa 282, Kristo maana yake nini? Alafu mtachagua nyinyi kuchukua majibu ya mwalimu wenu kwamba Kristo maana yake dini au kuchukua majibu ya Biblia. Hiyo kazi itakuwa kwenu. Mkubaliane na Biblia au mkubaliane na mwalimu wenu, hiyo sio kazi yangu. Baba, inasemaje Kristo?
Baba, inasema
Na
neno hili Masihi
sikilizeni neno hili Masihi. Kwanza tumeanza neno hili Masihi,
kwa Kiebrania
kwa Kiebrania maana yake mtiwa mafuta
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme, awe kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa
Kwa
Kiyunani ni Kristo.
Kiyunani ni Kristo. Kumbe Kristo sio dini, Kristo ni cheo, cheo chenyewe cha ufalme, cheo chenyewe cha unabii, cheo chenyewe cha ukuhani. Sasa aliyekwambia dini nani? Unaona matatizo haya? Yaani yeye anasema kingine, Biblia inasema kingine. Inna lillahi, huu msiba huu. Ndio maana mimi nilikuwa nacheka pale, nafurahi. Kwa nini nilikuwa nafurahi? Nafurahi kwa sababu nampa afanye mdahalo na Biblia. Yaani nimwachie yeye ajadiliane na Biblia. Ndugu zangu, kuongea tunaweza kuongea sana, tukaongea sana tunavyopenda, lakini pia nilifurahi sana Hata alivyokuja mchungaji aliyetuombea dua hapa, asante sana mchungaji. Mchungaji alikuwa ameshaimaliza imada na alitutaka si tuondoke turudi nyumbani. Kwa nini? Mchungaji alipofika hapa alisema maneno mazuri sana. Moja ya neno alilosema, alisema Uislamu maana yake unyenyekevu. Maneno ya mchungaji haya, Uislamu maana yake unyenyekevu. Kwa tukisema manabii walikuwa Waislamu, maana yake manabii walikuwa. Sasa mnapinga hilo kweli? Sasa mkipinga hilo si mtashangaa, mtakuwa mmefanya jambo la ajabu. Na mimi naamini hakuna hata mmoja kule anayepinga. Kwa wote mpaka sasa wameshanielewa kwamba kweli manabii walikuwa wanyenyekevu. Kwa Kiarabu maana yake Waislamu. Lakini yawezekana haya maneno yakawa yangu. Hivi Qur'an yenyewe yathibitisha hilo kwa maana ya unyenyekevu? Baba, Qur'ani
Baba 130.
2:130 31.
Naam, inasema na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Naam, simama kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, nani basi anataka kujitenga na mila ya Ibrahim? Yuko wapi? Na mimi nitawashangaeni nyinyi. Mkijitenga na mila ya Ibrahim mtawashangaa. Kwa sababu Mungu anauliza nani anataka kujitenga na Ibrahim? Kwa nini? Endelea.
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa aliyetia nafsi yake katika upumbavu.
anaitia nafsi yake katika ujinga au upumbavu.
Na
Na
kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
kwa yakini Mungu anasema alimchagua Ibrahim katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
na katika akhera huyu Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Kumbukeni habari hii.
Kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Mola wake Islim, nyenyekea Ibrahim. Ibrahim akasemaje?
akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Akasemaje? Aslamtu lirabbil alamin, kwamba mimi nimenyenyekea, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo kumbe alichokisema mchungaji ndicho kilichokisemwa na Mungu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hata mchungaji anajua kwamba Uislamu ndio unyenyekevu. Sasa Ukristo ni cheo. Tofauti hapo sasa, cheo chenyewe cha ufalme. Yaani unaweza kwenda kule kwa mfalme Mswati, kwa kule Kiyunani unaweza ukasema Kristo, yani kwa maana ya mfalme. Sasa wewe unaweza ukaleta hiyo hoja. Maliza baba.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu pia akawahusia wanawe,
Na Ibrahimu akawaambia wanawe Ibrahimu akasemaje?
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, hakika basi
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
inaona sasa msife na nyinyi mmekuwa wanyenyekevu, maana yake Waislamu. Unaona inaenda vizuri, wala unganishi unganishi haya, uchukue cha huku upeleke huku. Imenyooka, imenyooka vizuri sana. Lakini kuna watu wanaweza wakashindwa kuelewa, wakaanzisha mjadala hata usio rasmi, wakasema unajua unyenyekevu ni tabia. Ni kweli unyenyekevu ni tabia. Ukisema dini unazungumzia system, mfumo. Mfumo ndo unazungumzia tabia za watu wanavyotakiwa kuishi, kuvaa, kutembea, kula, kulala, kuabudu. Yote haya yanaingia katika tabia, tabia zinazohusiana na maumbile pia ya mwanadamu, nini anastahili kufanya. Tabia hiyo inajumuisha unyenyekevu, maana yake Uislamu. Tanielewa taratibu, wala hatuna haraka. Lakini mimi mara nyingi sana napata tabu. Kwa nini napata tabu? Napata tabu kwa sababu moja, Biblia inafundisha kitu kingine, Lakini na walimu hao wanafundisha kitu kingine. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 11:25
11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, navaa miwani kidogo mheshimiwa.
na ufafanuzi wake.
Inasema
Inasemaje?
kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hapa anazungumzwa wanafunzi wa Bwana Yesu waliokwenda kumtafuta Sauli ambaye ni Paulo. Akaenda kule Tarso kumtafuta Sauli, ikawaje?
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa
Ikawa hapa Bwana Yesu amekwisha kuondoka, na mkisikia kanisa mwe mnaelewa. Kwa mujibu wa tafsiri, neno kanisa maana mkusanyiko, yaani mkusanyiko wa watu ndio unaitwa kanisa kwa Kiyunani. Hata hivi nje niwafundishe mimi Muislamu. Watu tukisema kanisa, wengine wanajua nyumba ya ibada. Kanisa maana yake mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo wale watu walikusanyika pale, Paulo akawa anafundisha. Ikawaje sasa?
na kuwafundisha watu wengi.
Naam,
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Kwa mara ya kwanza Yesu ameshaondoka, ndio wanafunzi wanaitwa Wakristo pale wapi?
Antiokia.
Antiokia. Wewe unasema ilikuwa dini ya manabii. Sasa labda yawezekana usomi vizuri Biblia. Hebu iulize Biblia itufafanulie hili neno lenyewe. Hawa wanaoita Wakristo, kwa nini waliita Wakristo? Ni Mungu ndo aliwaita wale wanafunzi wa Kristo, au kuna watu ndo waliamua kuwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo? Kwa mujibu wa Biblia, si maneno yangu, naisikiliza Biblia. Biblia inasemaje baba?
Baba inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia, watu ambao walikuwa hawana dini, wakawaona wafuasi wa Yesu ndio wakasema hawa tuwaite Wakristo. Wewe unasema dini. Hivi wewe huoni hapo? Mbona unanifurahisha? Ndio nikasema huu mdahalo sio wangu, huu mdahalo ni wa Biblia na walimu hawa. Ndugu zangu, hata haya mepesi mepesi ya kuonekana tunashindwa kuyaona. Jamani, tumwogope Mungu. Malizia baba.
Inasema katika kuwaita wafuasi wa Yesu, wapagani hao
Naam. Wapagani hao
walilifahamu neno Kristo
walilifahamu neno Kristo
kama jina la ukoo tu,
kama jina la ukoo. Wao walikuwa wanajua tu ni ukoo, wakaita jina la ukoo.
si kama jina la cheo kwa asili yake.
Unaona, kumbe kwa asili yake ni jina la cheo, kwa asili yake sio dini. Kwa asili yake sio dini, jina la cheo. Wewe cheo unasema dini. Hivi hata hilo linaingia? Mimi naamini Wasabato mnanielewa vizuri hapa. Vizuri sana. Kwa sababu sio yangu, ni ya Biblia. Yanaingia, kilichobaki ni kusilimu tu. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Ndugu yangu alipokuja, kuna kitu mimi alinifurahisha pia. Amesoma Qur'an, Surati Al-Imran, sura ya 3 aya ya 99. Sitaki uisome, tainukuu tu. Aya hii akaitumia kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na njia ambayo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye njia hapa akamuingiza Yesu. Hapa kwenye njia akamuingiza. Alimuingizaje? Alisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Hebu isome hiyo.
Naam, Yohana 14:6.
14.
Naam, inasema 14:6 kitabu cha John.
Naam.
Tuifikie kidogo mheshimiwa. Naam, inasema 14:6 inasema Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akawaambia, mimi Yesu Ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa watu wakapiga haleluya, wakashangilia sana. Mimi nilifurahi, ni maneno mazuri. Lakini hapa mwalimu akachukua neno njia akaweka dini. Vizuri tu, wala haina shida. Sawa? Kwamba Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi. Na mimi nataka twende hivyo hivyo sasa. Tuiangalie hiyo njia kwa maana hiyo hiyo aliyoitumia yeye. Sasa kama Yesu ni dini, tutajifunza kitu kimoja hapa kwa mujibu wa Luka sura 20 mstari wa 21. Luka anasema nini?
20:21 kitabu cha Luka inasema 20:21 inasema wakamuuliza akisema, Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Naam. Mwalimu, sikiliza kidogo. Wanamwambia Yesu, mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Kwanza hapa ni pazuri sana, yanatakiwa yafundishwe ya haki, tutayatambua baadaye. Lakini hapa kwanza tunataka tujifunze kitu muhimu sana. Ikawaje hapo? Luka anatusimuliaje?
wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu, bali
bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
Simama kidogo. Unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Neno njia toa, weka neno dini kama alivyotaka mwalimu, inakuwaje?
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli.
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, yani maana yake kuna dini ya Mungu na kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mwalimu anayefundisha dini ya Mungu.
Mungu.
Mnajua tafsiri ya Kiswahili, kuna wengine ni walimu wa lugha ya Kiswahili hapa, mmetufundisha mashuleni. Ukikuta neno ya, unajua hapo kuna umiliki. Dini ya Mungu, unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Sasa huyo anayefundisha hawi dini, labda hicho kitakuwa Kiswahili si cha wapi, au matumizi ya lugha ya wapi. Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, kuna umiliki hapo. Mwenye dini hapo anakuwa Mungu, mfundishaji anakuwa Yesu. Kwa Yesu anafundisha dini ya Mungu. Ndio swali tukauliza, hiyo dini ya Mungu dini gani? Mpaka sasa hamjatoa, mpaka muda huu hamjatoa, kwa sababu nyie mmeshindwa. Sisi tutatoa, sababu ndio kazi yetu sisi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kuwa nyie mmeshindwa kuonesha dini ya Mungu, sasa dini ya Mungu ndio hii Qur'ani 3:19.
3:19 Qur'ani inasema, bila shaka,
Bila ya wasiwasi kabisa tunajinafasi kanisani.
bila shaka, bila shaka
Bila ya shaka, bila ya wasiwasi, dini
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni nini? Uislamu bana. Waislamu takbir! Takbir! Hey! Uislamu. Lakini hata mchungaji alikubali mwanzo hapo. Alisema ndio unyenyekevu huo bana Uislamu. Mnaonaje ndugu zangu mkawa Waislamu? Mimi nitafurahi sana ikiwa mchungaji aliyetukaribisha siku ile ya kisilimu, nitaona raha sana, kwa sababu ndio dini hiyo. Lakini tunapojaribu kusema njia, na tumetambua kwamba njia ndio dini, na kwa mujibu wa aya ya Qur'an imeonesha ni dini, nilitarajia kwamba ndugu zetu wakija hapa na wao watoe, lakini ndugu yangu amekuja hapa akasema, oh, unajua ule mwamba ukapita, mwamba ule ukawa ni Kristo, kwa hiyo wakawa wa Musa. Sasa mwamba ule ni Kristo wakawa wa Musa, ndio inakuwa dini. Kwanza wewe mwenyewe umesema wakawa wa Musa. Sasa mimi najua utanitolea aya inasema bana mwamba ule ni Kristo wakawa wa dini ya Kikristo. Mwamba ule ni Kristo. Ukishafundisha Kristo maana yake cheo, upati maana nyingine. Wewe ukiingiza dini utakuwa unalazimisha tu, lakini kwa maana haya hiyo haipo, haipo kabisa na haitapatikana. Lakini vile vile kuna kitu cha kuelewa. Sisi tunasema kwa mujibu wa aya, Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya. Nami ninaongeza kidogo 3:85 Qur'an.
3:85 Al-Karim inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa.
Na Naam. Sasa wewe ukiacha Uislamu, wewe utakuwa ni mtu mwenye hasara kabisa mwisho. Kwa ili usipate hasara, wajibu wako uwe Muislamu. Na huu Uislamu huu, ndugu yangu, huu ndio dini ya manabii. Kwa nini tuseme dini ya manabii? Je, tunasema tu kwa midomo yetu kama walivyosema ndugu zetu? Kwa sababu ndugu zetu hawajatoa aya inayosema Ukristo ni dini, wala hawajatuonesha nabii yoyote kwa mujibu wa aya alikuwa na hiyo dini ya Ukristo, haipo, hawajatoa. Sasa je, sisi hatutaki kufanana na nyinyi. Sisi ni wazee wa maandiko, tunapiga maandiko, watu wanaelewa. 84:10 Qur'an.
10:84 inasema
Qur'an. Karibu baba.
10:84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Naam. Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani hizi ni aya zilizonyooka, hatuungiungi sisi.
Hazina wasiwasi.
Mungu anamwambia Nabii Musa, kama nyinyi ni Waislamu kweli, Waislamu kweli, mtegemeeni la ilaha illa Allah Muhammadu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Ndio maana hatuna shaka tumekuja hapa kifua mbele kwa sababu tunamtegemea Mungu kama watu wa Musa pia walivyomtegemea Mungu. Lakini ndugu yangu akaja akasema kama nyinyi ni Wakristo. Kristo maana yake tumeshajua cheo, kuwa mfalme au nabii. Kwa huyu mfalme ana watu wake, kwa kuwa nyinyi ni watu wa huyo mfalme, basi na hao watu watapata thawabu. Hapo kuna dini. Jamani, hata nyinyi wenyewe najua mnanielewa kimya kimya, japo hamwezi kusema. Wananielewa kimya kimya, lakini ndio ukweli ulivyo watu wa. Lakini angalia haya tunazozitoa sisi zinanyooka. Qur'ani 22:78.
Na 22:78 Al-Karimu inasema, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahili kupiganiwa.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora,
Naam. Na yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi muwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala hajatupa mambo mazito sisi, mambo yetu yote mepesi mepesi tu.
Nayo
Nayo
dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambia dini ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Dini gani? Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu toka katika vitabu vya zamani huko. Simama kidogo hapa, kuna mtu anaweza kuja kuuliza wapi amewaita Waislamu toka huko nyuma. Sasa hili swali ni swali zuri, lakini lilianza kusaidiwa kujibiwa na mchungaji. Maana mchungaji alipofika akamaliza kazi, akasema Uislamu maana yake unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Sasa kuna haya chungu zima huko Mungu amewaita watu wanyenyekevu, na hata nyie mnazijua hapo, najua hamji tena kuuliza. Sasa ukija wapi baadaye tunakuja kukupa, yani maana yake nimewawekea kiporo ili wakija wapi tunawapa. Ndugu zangu, nyingi hizo, mbona kazi yenyewe ishaisha? Tunachokiangalia hapa ni dini ya manabii, na tumeangalia sasa sheria ya dini. Huko tutapita dakika 20 zilizopita, lakini Mungu alitoa sheria ya dini ile ile. Ukisoma 42:13 piga hiyo.
Naam, 42:13 inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu, na tuliokufunulia wewe,
aliyemuhusia Nuhu, na tumekufunulia wewe,
na tuliowahusia Ibrahimu
na tumemuhusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane katika hiyo dini.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Kwa hiyo manabii wote Walihusiwa sheria ya dini hiyo hiyo moja. Na sheria gani? Kwa sababu muda hauniruhusu, lakini nitajaribu kunukuu tu haraka haraka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 aya nambari 4, sheria ya dini Mungu aliyowapa watu ni Mungu mmoja, ambayo sheria ya Mungu mmoja wamepewa manabii wote. Kwa ukisikia kuna mwingine amekuja asema Mungu watatu, huyo utamuuliza nabii gani alipewa Mungu watatu? Wapi Musa aliambiwa hivyo ili utuoneshe? Ukienda kwa Daudi, Daudi pia amehusiwa vile vile Mungu huyu mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi utaona habari hizo. Kwa hiyo manabii wote wamehusiwa sheria ya dini hiyo hiyo, na Mtume Muhammad pia akapewa sheria hiyo hiyo. Qur'ani ukisoma sura ya 112 kuanzia aya nambari 1 utaona Mwenyezi Mungu anasema vile vile sheria ya dini ile ile ni Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiona kuna dini nyingine inakuja inaanza kukwambia unajua kuna Mungu mmoja lakini wako watatu, watatu sio wamekaa hivi wamekaa hivi, jiulize maswali. Manabii wa nyuma mbona hawakuambiwa hao watatu? Hao watatu wanaonekana leo, mbona hawakuambiwa? Hatuwaoni. Lakini sasa jambo kubwa la kuelewa na la kuwasisitiza kwa dakika mbili zilizobaki ni jambo moja. Tunawapenda sana. Silimuni mwe Waislamu ndugu zangu, hawa hawana haya. Na ili muamini sasa, wanakuja hapa dakika 20. Naomba nyie mtege sikio hivi kwa umakini. Akitoa aya inayokuja kusema kwamba Ukristo dini ya Mungu, hapo ukiona aya hiyo kwenye Biblia basi baki huko huko. Lakini kama haipo usikomae kwa sababu ya mazoea. Najua mazoea mabaya. Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena, koa tena. Takbir! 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 Uislamu raha sio raha. Uislamu raha sio raha. Punga mkono wako hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Katika Qur'ani na katika Biblia, msimamo uliobaki ni kwamba manabii walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo napenda kurudisha microphone kwa mwenyekiti mwenza ili ziweze kutumika dakika 20 kwa upande wa wainjilisti wa Kisabato, kisha tuweze na sisi kupata 20 zetu za kumalizia, alafu tuingie katika kipindi cha maswali na majibu. Na hapo hapo tutachukua muda inshallah kuswali, tutaswali hapa hapa, wala haina matatizo. Muhimu ni kwamba Muislamu uwe na udhu tu, ukiona udhu tutaswali hapa hapa. Kinamna gani tutafahamishana inshallah. Karibu. Dakika 15, nimesahau Waislamu. Nimekubaliana na mwenyekiti mwenza dakika za summary ni 15.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa mwalimu aliyekuja hapa. Amenikumbusha, unajua niliwaambia mwanzo Waadventista wa Sabato ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu huyu angelitufaa sana kama angelikuja akawa mwalimu wa Pathfinder. Anajua kufundisha, lakini tu kitu kimoja. Sasa mwenyekiti, nikuombe kitu kimoja kabla sijamkaribisha mwalimu, maana watazamaji wetu na hadhara hii wamesahau mada, maana haikuzungumzwa mada pale. Naomba tukumbushe mada alafu nimkaribishe.
Nafikiri kwamba kama haikuzungumzwa mada, huenda ikawa kwamba labda mwenyekiti mwenza pengine wewe ndio ambaye uko nje ya mada, lakini kwa maana ya kuzungumzia mada imewekwa wazi tu. Mada swali, ipi dini ya mitume na manabii? Hili lilikuwa ni swali. Wakristo wametoa maelezo kwa mujibu wa vitabu na tafsiri zao kwamba manabii walikuwa Wakristo. Mhubiri wangu akaja akatoa mada kwa kusema dini ya manabii walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo ukisema kwamba haikutolewa mada, hii ni kuonyesha kwamba mwenyekiti mwenzangu kuna udhaifu fulani unao, hufuatilii. Mimi mwenzako na chati hapa online, lakini nina akili timamu. Kwa hiyo ukielewe hiki mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, nimekuuliza makusudi kwa sababu niko makini na ninasikiliza vizuri. Nimeuliza makusudi kwa sababu mwalimu aliyepita hakutoa aya yoyote inayozungumzia habari ya mitume na manabii kuwa Waislamu. Sasa naomba turudi sasa. Okay, naomba tumalize. Tunakaribisha dakika 15.
Ya Wakristo, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na marafiki zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimepata shida sana wakati Ibrahimu anafundisha, hata nikashindwa kuelewa kama ndo walimu wa design hii, hata PF hafai, kwa sababu anaweza kutulishia matango poli watoto, maana sijamuelewa kweli. Marafiki zangu Waislamu pamoja na Wakristo, mada yetu inasema dini ya mitume na manabii ilikuwa ni ipi? Na mwalimu rafiki yangu Ibrahimu aliposimama hapa akaanza kuleta baadhi ya malalamiko juu ya mwalimu aliyetangulia. Na moja ya malalamiko aliyosema, akasema hata mchungaji alipokuja hapa mwanzoni, alipokuwa anatuombea dua, alisema bwana, Uislamu ni unyenyekevu. Ndipo nikaelewa kumbe wakati mchungaji anaongea, kwa sababu shida ya mwanafunzi asielewa ila anakalili kusahau ni rahisi sana. Mchungaji alisema alikutana na rafiki yake Muislamu, alipokutana naye wakaongea. Baada hapo alipomuuliza akasema Muislamu, Uislamu ni unyenyekevu. Kwa hivyo mchungaji Nziku ninamuondoa kwa sababu hakusema Uislamu ni unyenyekevu, ila alinukuu kila alichoambiwa na rafiki yake Muislamu. Kwa hivyo kama ulitafuta kichaka kimefeli mzee. Lakini hoja ya pili, Ibrahimu akaja akasema kwamba unaposoma Samueli ukurasa wa 282 inasema Masihi, amini Masihi maana yake ni mtu wa mafuta ama ni mfalme. Kwa hivyo Masihi ama Yesu ama Masihi sio dini. Na wakati anaongea, walimu tunamfuatilia mwanafunzi wetu ili tumsaidie. Sasa kwa sababu Qur'ani imewasifu Wakristo ni waalimu kwa Waislamu, naomba nimpeleke shule kidogo tu ya darasa la pili, alafu nirudi kwenye mada. Mawazo ya Ibrahimu kusema kuwa Masihi sio dini, naomba nimlinganishe na wanazuoni wake waliosoma kuliko yeye. Je, hiyo Masihi ilikuwa dini ama ni wazo? Msomaji, fungua kitabu cha maisha Nabii Muhammad, kitabu cha maisha Muhammad, ukurasa namba 18.
Nipo mwalimu. Naam.
Ukurasa namba 18, anzia hilo neno huyo hapo tulipofunua, funua tena huku.
Naam.
Ukurasa namba 18, nao ilipoanzia huyo Waraka bin Naufal.
Naam, ni ukurasa 17.
Aha. Twende msomaji.
Inasema huyu
Inasema, anasema huyu bwana ndiyo
bwana Waraka hakuwa akiabudu dini ya masanamu,
hakuwa akiabudu dini, hakuwa akiabudu dini ya masanamu,
bali alikuwa akifuata
bali alikuwa akifuata
dini ya Kimasihi.
dini ya Kimasihi. Na huyu Waraka ni nani? Waraka alikuwa ni mjomba wake na Khadija binti Khuwailid ambaye alikuja kuolewa na Muhammad. Na inasema huyu Waraka alikuwa hakuabudu masanamu ila akiabudu dini ya Kimasihi. Waislamu, naomba mchunguze mwalimu wenu na wanazuoni, nani aliyesoma zaidi, mtajua wenyewe. Sasa twende mbele kidogo. Baada ya hapo akaja akasema kuwa Uislamu ni unyenyekevu. Aliposema kuwa Uislamu ni unyenyekevu, mimi nikajiuliza katika Qur'ani sura ya 59 aya ya 21, msomaji, 59:21 Qur'ani 59:21 kwa haraka msomaji. Naam. Ha?
59 aya 21 Qurani inasema Lau kama tungaliteremsha hii Qur'ani
21 inasema ndio, Sasa Qur'ani inasema lau kama tungeiteremsha Qur'an, ndio hiyo Qur'ani ikateremshwa juu ya mlima,
juu ya mlima, ungaliuona ukanyenyekea
ungeliuona mlima ukinyenyekea.
na kupasuka.
Subiri kwanza. Kama anasema Uislamu ni unyenyekevu, Qur'ani inasema lau kuwa Qur'ani tungeiteremsha juu ya mlima, basi mngeliiona milima inanyenyekea. Sasa sijaelewa, mngeiona milima ina Uislamu ama nini? Sikuelewa. Kwa hivyo kila anachosema na kila anachosoma ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa sababu kazi yangu ni mwalimu, ni kumnyosha mwanafunzi ili asifeli tena akirudi. Lakini kama neno unyenyekevu, tumesema unaposoma katika kamusi neno unyenyekevu maana yake ni tabia. Sasa hebu angalia kama Uislamu ni unyenyekevu. Kwa mfano simba anaponyenyekea, yani simba ule mnyama, sio simba timu ya mpira, simba mnyama anapoona labda mtu anamvizia anataka kumuua, anaponyenyekea anamaanisha amekuwa Muislamu ama ni tabia ya kuonyesha hali ya unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu na marafiki zangu waliopata neema ya kuwa Mkristo, maana kuwa Mkristo ni neema sana. Nataka niwaambie tuendelee kujifunza. Sasa mwalimu akaja akasema, rafiki yangu Ibrahimu, na nilijua mapito yake ambayo yatapita. Akaja akasoma Matendo ya Mitume 11:25. Mwalimu usisome msomaji, kwa sababu tumeishika hiyo. Alipoisoma akasema wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo hapo Antiokia, na akasema kwa aya hii maana yake Ukristo ulianzia Antiokia. Kuna kusoma na kuelewa ulichosoma. Biblia inasema wakatoka, walipofika Antiokia, wale waliomwamini Masihi katika nchi ya Antiokia kwa mara ya kwanza, ndipo wakaitwa Wakristo kwenye nchi ya Antiokia. Lakini haimaanishi ya kuwa hawakuwa Wakristo au Kristo ulikuwa haupo kabla ya Antiokia. Naomba nimuonyeshe hii Marko 9:41 msomaji.
Marko
41.
9 mstari wa 41.
Aha.
Biblia Takatifu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Twende msomaji. Kwa kuwa yeyote, sasa ni Yesu anasema yeyote atakayeonyeshwa ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
aminini nawaambia,
Kwa hivyo kumbe Yesu hata kabla ya Antiokia kuamini watu wakapatikana wa Kristo, haikumaanisha kwamba Ukristo ulikuwa ni upagani. Sasa mimi nikajiuliza, ikiwa Ukristo ulikuwa ni upagani, Qur'ani sura ya 5 aya 82, msomaji. Qur'ani sura ya 5 aya 82. Baada ya hapo naomba nithibitishe sasa. Amekuja hapa akasema walikuwa Waislamu, mimi ninajua mapito yake. Twende msomaji, 5:82 inasema,
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
twende msomaji. Kwa nani? Kwa hivyo Qur'ani inasema utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Kwa marafiki zangu Waislamu yanatajwa makundi yafuatayo. Moja ni Mayahudi, twende.
na wale mshirikina
Na wale mshirikina wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi, twende.
wasiokuwa na kitabu.
Twende msomaji.
Na utaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Aha. Sasa Qur'ani inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema
sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hayo ni kwa sababu ndani ya hao Wakristo wako miongoni mwao kwanza ni wasomi, kama hapa tunawafundisha wanafunzi wetu.
wanavyoni
Twende msomaji.
wachao Mungu,
Na wengine ni wachao Mwenyezi Mungu,
na kwa sababu wao Wakristo, na kwa sababu wao hawatakabari, wakijua haki huipata.
hawafanyi nini? Twende msomaji. Wakifanya nini? Sasa hiyo haki ni nini? Mathayo 3:13-16. Haki ni ubatizo kutimiza tendo zima. Sasa mimi najiuliza swali, ikiwa Ibrahim kasema Wakristo ni wapagani, je, yule aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu kwenye Korani alisahau ama Korani iliandikwa na mtu mwingine? Kwa sababu aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyoamini marafiki zangu Waislamu. Kwa hivyo linganisha mawazo ya mwalimu, linganisha na Korani na wanazuoni. Sasa ninaomba mimi nithibitishe kwa dakika chache zilizosalia. Ikiwa mwalimu rafiki yangu Eliudi Amethibitisha kwamba je, hao mitume walikuwa imani ipi? Amefafanua vizuri maana ya neno dini, akaeleza njia walioifuata mitume, na ndiyo maana nakuja kumfuata Yesu. Mwalimu wa upande wangu amethibitisha kwamba mitume na manabii walikuwa ni Wakristo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Ibrahim akaja akasema, Qur'ani sura ya 3 sura Al Imran aya 85 inasema yeyote asiyekuwa katika Uislamu hiyo haitokubaliwa kwake, na kiyama, siku ya kiyama atapata shida. Amesahau unaposoma Qur'ani Suratul Bakara sura ya 2 aya 62, msomaji, zimebaki dakika 5, ni nyingi sana. 5:2, tafsiri ya Barwani, tafsiri ya Barwani sura ya 2 aya 62 Qur'ani.
Naam, sura ya pili
Aha. Aya ya 62 kwa haraka.
inasema, hakika walioamini
Inasema, anasema na kwa hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, wanatajwa walioamini Mayahudi, wanatajwa waliomwamini Mwenyezi Mungu na Wakristo, na wengine wanaitwa Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Sasa Qur'ani inasema hao Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu hiyo yaumul kiyama, na siku ya mwisho, huyo Mkristo akatenda mema, basi atapata malipo yake kwa Mola wake, ndio,
na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
wala haitakuwa hofu juu yao. Bwana asifiwe. Sasa yeye akaja akasema yeyote asiyekuwa Muislamu siku ya kiyama anapata shida. Sielewi wao wanasoma Qur'ani au wana vitabu vyao, sijui, hiyo wataijua wenyewe. Sasa ninaomba nimalizie. Je, kweli mitume na manabii walikuwa Waislamu ama ni dhana tu za wanazuoni tulionao hapa wanasema walikuwa Waislamu? Naomba msomaji twende kwa haraka, tuanze na Qur'ani sura ya 6 aya 14, Sura Al-An'am sura ya 6 aya 14, kwa haraka twende.
Naam,
Aha. Twende haraka msomaji.
inasema hivi, sura aya 14 inasema, sema,
Sura ya 6 ya 14. Kwa hivyo Muhammad akaambiwa sema, je, aha, twende msomaji.
je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio, ndiye muumba mbingu na ardhi. Kisha twende msomaji.
Sema,
Sasa Qur'ani inasema, sema Muhammad, sema hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika wenye kusilimu. Sasa akaja akasema eti Ibrahimu alikuwa Muislamu, nani alikuwa Muislamu? Huenda haijaingia vizuri. Qur'ani Suratul Yusuf sura ya 12 aya 20 pamoja na fafanuzi.
Naam, 12
Aha. Aya 20 msomaji, pamoja na fafanuzi. Dakika chache zimesalia.
inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika.
Inasema na wakamuuza. Twende msomaji. Aha. Twende fafanuzi.
Na fafanuzi inasema, unaona kuuzana
Inasema sasa fafanuzi ya Qur'ani Suratul Yusuf aya 20 inaeleza tukio Nabii Yusuf alivyouzwa. Qur'ani inasema unaona kuuzana. Twende.
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Tendo la kuwauza watu lilikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya
kabla ya
kuja
kuja aya 5.
Yohana 14.
Yohana 14 aya 5. Aha.
Naam, kitabu cha Yohana, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema hivi, inasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
14 aya 5. Dakika moja imebaki msomaji. Aha. Ndio. Tomaso akamwambia Yesu, ndio. Twende. Nasi tuejuaje hiyo njia madini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Twende msomaji.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mtanijua mimi.
Mwenyezi Mungu awajalie sana. Amua kumfuata Yesu, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Takbir. Asante sana.
Inshallah Ustadhi Shafi Shomari Pango, dakika 15.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza namshukuru Mungu na mimi mwenyekiti ameniona kunipa nafasi ya kusema, kwa sababu nafasi hii ndugu yangu Bakonzi alikuwa anaimaliza, lakini walipofanya marekebisho ya kuja mtu mwingine, mwenyekiti akasema na mimi ngoja nijaribu kupeleka mtu mwingine. Lakini mada mpaka tunaanza mpaka tulipofikia, niseme tamu sana, na ndugu yangu Bakonzi ameimaliza mada, kwa sababu mada ipi? Dini ya manabii na mitume. Tumetoa 3:19 Qur'ani, inna dina indallahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Uislamu. Tulitaka tuone aya Mungu anasema dini ya haki ni Ukristo, lakini mpaka sasa hivi watu wanalukaluka kama kucheza danadana. Lakini msemaji aliyepita penda sana, kumpenda kwangu nimempendea, katoa aya mbili nzuri sana ambazo anahitaji kusaidiwa tu. Aya ya kwanza alitoa sura ya 12 aya ya 20. Sisi ndo ahlul Qur'an. Naomba uisome hiyo baba.
Naam, 12:20 inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu kwa pesa kidogo tu hivi,
Inaonekana kuna tukio la Yusufu kauzwa baada ya kuokotwa. Qur'ani inatusimulia namna Yusufu alivyouzwa. Endelea.
na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Nini? Nenda kwenye ufafanuzi aliyokwenda.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Msikilizeni Kiswahili hiki. Wote mkisikilize vizuri. Alafu wajipime walimu wa hao wasiokuwa Waislamu, wanakijua Kiswahili au tubadilishe lugha? Tazama, kuuzana kulikuwepo. Endelea.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Aha. Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Aha.
Halafu wakausingizia Uislamu
Halafu sikiliza kipande kitamu iko chenye ladha mdomoni. Wakausingizia Uislamu,
kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Endelea.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ndio.
Inaonyesha namna gani wema unavyozaa wema.
Natosha. Haya, hiyo si Qur'ani hiyo. Hawa wamesoma Qur'ani nyingine ya tafsiri hiyo hiyo, kipande kinasema aliyokuja nao nabii, yani Uislamu aliokuja nao nabii. Nafundisha Kiswahili sasa. Nini maana ya kuja? Kuna tofauti baina ya kuja na kuanzisha. Sawa sio sawa? Ukisema kuja nao, maana kitu hiko kipo, wewe unakuja nacho. Ukisema kuanzisha, jambo hilo hakuna, wewe unaanzisha. Muhammad nao Uislamu hakuanzisha, kaja nao kautoa wapi? Bwana, hiki Kiswahili kigumu hiki. Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha. Yusufu naye alikuwa dini gani?
Hiyo hiyo 12:120. Msikilize Yusuf sasa.
Naam, 12:101 inasema kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusufu anaomba dua anasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ewe Muumba mbingu na ardhi,
Ewe Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiyo mlinzi wangu wewe katika dunia na akhera.
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa
Wakati wa kufa mimi Yusufu, nani nani nani?
nifishe aliyakuwa ni Muislamu.
Ni mnataka nini? Hii Qur'ani kaka ina kachumbari nyingi, haisomwi tuka gazeti. Akasoma 2:62 Qur'ani, irudie isome 2:62.
Naam, Qur'ani 2:62 inasema.
Changamka msomaji, muda
Naam, nakwenda na muda na mikono vile vile. Unajua sio mashine, Mheshimiwa Spika.
au mpe Abdalla hapo.
Naam, nasema katika walioamini mitume ya zamani huko
Ndio. Sikilizeni aya iliyoitegemea yeye hiyo.
na Mayahudi
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi
na Wakristo
na Wakristo. Simama kidogo. Akasimama hapo. Unaona hiyo? Na Wakristo tumo hiyo. Endelea.
na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Na Wasabai ndio. Mungu anasema sasa, yeyote miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama anavyosema nabii.
sasa, kama anavyosema Nabii Muhammad,
Endelea.
kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao na kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Ndio. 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 Wala kaka, unatakiwa muamini Muhammad ndio unapata hayo.
Takbir.
Wewe unajua kumwamini Yesu? Umwamini Muhammad, hiyo ndio Qur'ani, lazima ipate kachumbari. Akaja 5:82, Mungu kawaita Wakristo. Mungu hajakuiteni Wakristo nyinyi. Rudia hiyo.
5:82 inasema
Ehe.
inasema hivi, na utawaona 5:82, na utawaona walio karibu kwa Waislamu,
Ndio. Ehe. Ndio. Mungu anasema utaona walio karibu kwa Waislamu. Ehe.
utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni nani?
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni Mayahudi. Kisha na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaofanyaje?
ni wale wanaosema
Mungu anawasema au wanajisema nini? Wanaosemaje?
sisi ni Wakristo.
Wenyewe mnasema sisi Wakristo. Akasema wao wacha Mungu. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ndio. Mungu anasema wako katika Wakristo wanachuoni na nani?
na wachao Mungu,
Na wachao Mungu, sifa yao nini?
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali,
Wakristo hawa hawatakabari. Wakifanyaje?
wakijua haki, wakijua haki, wakijua haki wanaifuata.
Wanafanyaje? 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 Haki nini? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni
Nini? Nini?
Uislamu.
Takbir. Haya, washaijua haki sasa wakaifuata. Nini kinaendelea? 5:82, endelea hapo.
5:82 inaendelea. Na wanaposikia aliyoteremshwa kwa mtume
Ndio. Wakisikia maneno yaliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje?
yakaturukia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi
Wanafanyaje? Utaona macho yao yanatokwa na machozi. Kwa nini?
kwa sababu ya haki walioitambua.
Ya nini? Waliofanyaje?
Na wanasema, Mola wetu tumeamini,
Endelea. Ehe. Ndio. Ndio. Basi.
basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Ndio. Endelea.
Na wakilaumiwa kwa
Na wakilaumiwa, sio wewe. Swali ni Mtume Muhammad.
Allahumma
Takbir. Tunataka dini ya haki. Dini gani? Hiyo dini ya manabii dini gani? Alafu Qur'ani bwana, mimi Qur'ani naipenda sana. Tizama Mungu alivyokuwa fundi katika Qur'ani. Alijua mjadala utafanyika, mtashindana nyinyi kuhusu Ibrahimu. Wengine watasema Mkristo, wengine Myahudi. Mungu akauweka mjadala huu kwenye Qur'ani 3:65 Qur'ani. Msikilize Mungu.
inasema Ibrahimu,
Ndio. Anza kwanza Mayahudi, kwa nini?
inasema enyi watu mliopewa kitabu,
Enyi. Mungu anauliza, enyi watu mliopewa kitabu,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu
nyi mbona hapa mmekaa mnabishana juu ya Ibrahimu?
na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Ehe. Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Basi de hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu.
Ehe. Endelea. Mungu anasema huyo Ibrahimu huyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
Jamani, huyo Ibrahimu huyo sio Myahudi nani wala sio Mkristo. Haya, we Mungu kashatuambia Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo, alikuwa nani? 6:79 Qur'an.
6:79 Qur'ani inasema,
Ibrahim kashamaliza, mimi nafanya finishing ndogo ndogo tu babu, wala sio na wasiwasi.
unapaka vanish mheshimiwa.
Naona babu Mazinge unanitazama, namaliza mada tena.
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
kwa yule aliyeziumba mbingu
kwa yule aliyeziumba mbingu.
na ardhi, aliyakuwa nimewacha dini za upotevu.
Ndiyo, ndiyo. Ehe, mimi Ibrahimu, mimi Ibrahimu, mimi Muislamu nye.
Mimi ni Muislamu, wala mimi si miongoni mwa washirikina.
Ehe. Mimi Ibrahimu sio mshirikina, mimi Muislamu kabisa. Aya gani Ukristo dini? Yaani hiyo aya tunataka leo, Ukristo ni dini, sijui Masihi, Kristo, sijui aya gani?
Dini.
Tizama Mungu anatufungia mkutano 5:3 Qur'ani. Sikilize Mungu.
Naam, 5:3 Al-Karimu inasema
Ndiyo. Mungu anasema leo, leo,
leo hii hapa tupo katika viwanja hivi vya kukata hukumu hivi.
leo.
Leo hii waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Ndiyo. Mungu anasema waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu.
basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Basi ndiyo. Kwa nini leo
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anasema akatukamilishia dini yetu? Je, Ukristo, Uyahudi au Uislamu? Endelea.
na kukutimizieni neema yangu,
Na kukutimizieni neema yangu
na nimekupendeleeni Uislamu.
na nimekupendeleeni Uislamu, Uislamu, Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu, Uislamu uwe dini yenu.
Nyinyi mnataka nini Waislamu tena? Watoe haya. Mungu aseme Ukristo dini yenu. Mimi mtu wa kwanza kubatizwa.
Takbiri.
Wewe Ukristo uwe dini, mimi niache kuingia kwenye dini? Mnaswali kwa wiki mara moja, niswali kwa mara tano, si? Mimi sio mjinga bwana. Uislamu Mungu anasema dini. Haya, kaja hapa njia, njia, unyenyekevu. Kwani umeambiwa kila unyenyekevu ndo maana yake ndio haya? Na mimi nakutolea we njia, unasema dini. 7:7 Methali, sikiliza hii.
Naam, 7:7 Methali inasema 7:7 inasema, Methali inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga,
Ehe. Sikiliza, yani uelewe vizuri maandiko. Anasema nikaona katikati ya wajinga.
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake.
Ndiyo. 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 Nini? Ya Ndiyo. Nini? Ya wapi? Haya, tuseme manake anashika dini na kwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndo nini?
Takbir.
Someni maandiko vizuri bwana. Sisi walimu tupo hapa kwa ajili yenu. Tena sisi tukiwa Waislamu, Mungu anasema 43:68 Qur'ani. Malizia chapchapu hiyo. Enyi waja wangu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anasema enyi Waja wangu mlio wazuri, hamna hofu siku hiyo.
Hamtakuwa na hofu siku ile wala hamtahuzunika.
Ndiyo,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, kisha nao walikuwa Waislamu kamili.
ndiyo, ndiyo. Kisha nini? Fanyeni nini?
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Wapi? Nyinyi na nani? Na wake zenu.
Haya, Waislamu takbir! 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 Inshallah, na tumemaliza, kisha Waislamu wanajibu. Kutakuwa na swali la nyongeza na majibu ya nyongeza katika kila upande. Muda wetu ukituruhusu, tutakuwa na mada nyingine ya pili ambayo hiyo tutazungumzia, je, Yesu alikufa msalabani? Hii ni mada ambayo iko hoti sana, na kwa bahati nzuri katika upande wetu wawakilishaji ambao tumewaandaa, ili nalisema wazi kabisa, yuko Ustadh Habibu Othman Mazinge, takbir. Tunaye Ustadh Saidi Juma Kinyogoli, hao wamekaa special kwa ajili ya mada hiyo. Tunaye Ustadh Salum Maulana Al-Habshi, tunaye Ustadh Musa Ngogo. Yaani hawa wamekaa special kwa ajili ya mada hiyo. Sasa wewe jifanye una haraka, nenda nyumbani, yatakayotokea usije ukatuuliza.